Kuna mtu amenikumbusha hapa, ananiambia wale ball boys wapewe maua yao. Kuna kitu fulani ambacho unaweza ukakifurahia lakini cha kijinga.
Wangetukosti wale, wangetukosti. Wangetukosti.
Eh?
Kwa sababu gani? Najua dakika ambazo ziliongezwa na dakika ambazo tulicheza kwa sababu ya ball boys tu, ingewezekana
Eh. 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 Tukapiga hata bao mbili zile.
kwa sababu dakika ngapi ziliongezwa? Zilikuwa tano.
Kama 9 hivi. Zilikuwa 5 alafu baadaye tukaenda mpaka dakika 9.
Tumecheza dakika ngapi?
Ball boys wapewe maua yao.
Eh?
Wapewe maua yao kwa sababu moja. Unajua mimi kuna vitu huwa vinanishangaza. Kuna kitu unaweza kufanya kwa ajili ya advantage kwa upande wako. Na huwa tunalalamika sana. Tumetoka tu kwenye michuano ya vilabu hapa. Kuna matukio yanafanywa kaskazini mwa Afrika. Of course tunayajua, ambayo huwa yanatukwaza kweli kweli. Kwa sababu wakati unapohitaji pengine kupata bao tena kwa ajili ya kutoa ubingwa, mchezo unasimamishwa.
Eh. Unasimamishwa.
Na unasimamishwa kwa muda, sio muda mfupi, kwa muda wa kutosha. Mkirudi tena mnarudi miili inakuwa imepoa. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kuna mazingira mengi sana yanatokea. Sasa mi huwa nashangaa yani kwa Mtanzania, yani mimi binafsi I'm very proud, najivunia wale vijana walichokifanya, kwa sababu wamekifanya kitu ambacho hata mimi ningefanya kwa ajili ya taifa langu. Sijui umeelewa?
Walikuwa wanapunguza kasi tu wale jamaa, maana walikuwa wameuwasha.
Kwa ajili ya taifa langu kuna vitu unabidi wale watoto hata kama sio hadharani, of course ni huwezi kulipitisha jambo ambalo sio sawa. Lakini wakati unahitaji, yani vitani hata mbinu chafu zinahitajika.
Akimwongoa unashangilia.
Sasa kwa nini usishangilie?
Lakini Ahmed, hauoni kwamba hii huenda ikizifikia mamlaka za juu za soka tunaweza tukafungiwa?
Tunaongea wa Tanzania hapa. Sikia Mwanaidi, wanafanya sana mataifa mengine ya Afrika.
Kwa hiyo na sisi tuige, tufanye kitu ambacho hakifai,
Utatozwa tu fine. Nisikilize basi, utatozwa tu fine, lakini utakuwa umeshiriki AFCON. Umeelewa? Hautachukuliwa pointi zako, hawata kukudisqualify. Si umeelewa? Kwa hivyo utakuwa umefikia malengo, lakini kuna baadhi ya mbinu unatakiwa kuzitumia wakati mwingine.
ambazo ni chafu.
You can, yani huwezi ukasema direct moja kwa moja ni chafu, lakini unahitaji wakati mwingine msaada wa vitu kama vile ili ufike unapotaka kufika.
Eh.
Na kama taifa, mimi kama Mtanzania leo najivunia tumepata alama 3.
Yes.
Sio umeelewa? Tungepoteza alama 3 nisingekuja hapa kulalamika, linge point out sehemu ambapo tunatakiwa tuboreshe.
Eh.
Sio umesoma? Kwa hivyo tujivunie wakati mwingine, tusikae kuwa ni watu wa kulaumu tu eti wale watoto sijui wamefanya kwa maslahi ya nani?
Mipira minne.
Wamefanya kwa maslahi ya nani? Mwanaidi, wamefanya kwa maslahi ya nani?
Ya taifa.
Hata kama ya taifa, lakini Ahmed sio kwa mipira minne.
Hata tumepata alama 3 tujapata.
Tumepata ndio. Lakini mipira minne mimi naona lina ukakasi.
Kwa hiyo unacholalamika nini? Mfano unacholalamika.
Mimi naona lina ukakasi. Si tupite tu njia.
Ukakasi upi?
Mimi napenda tu kuwa straight. Tupite tu njia yetu.
Wewe unaweza ukamfunga Algeria? Tuwe kwenye uhalisia.
Ahmed, mimi
Kwa masiara ni.
Tukae kwenye uhalisia.
Tunambabua tu vidole.
Unaweza we kwao.
Ziko mbinu nyingi sana ambazo zinafanywa.
Si umenisoma?
Wakati fulani mashabiki wale ni ball boys, mashabiki pia nao wana nafasi yao.
Kuna mbinu nyingi. Nisikilize mkule.
Eh.
Wanachoshangaza Watanzania wenzangu, kocha msaidizi wa Niger kazungumza kitu cha ovyo kweli kweli.
Eh.
kweli.
Baada ya mechi kasema wanakwenda kuachia Uganda.
Eh.
Sio mbinu chafu hiyo?
Ni mbinu chafu.
Sports Arena.